Point ni zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, karibu. Ni muda mzuri sana wewe kupata habari za kiburudani na kupata zile updates, inamaanisha kwenye movie, music, michezo na vitu kama hivyo hapo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka habari hizi zinazidi kutokea tu kwenye mitandao yote ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat, Deezer, Spotify na mitandao mingine yote ambayo wasanii na watu wengine wanakuwa wanafanya vitu ambavyo kwa namna moja vina make a trend. Kumbuka hii ni nPoint, na kama bado hauja subscribe channel ya nPoint katika YouTube, please fanya kusubscribe na usisahau kubonyeza hapo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu ambapo tuta upload new video. Lakini kumbuka nPoint inapatikana katika mitandao mingine yote ya kijamii, yani mambo ya TikTok, Facebook, Instagram, huko kote tupo. Cha kufanya tu ni wewe kuandika nPoint ukasearch hapo. Usisahau kufollow, lakini pia comment, share na vitu kama hivyo. Hapo tutazidi kujuzana hapa hapa mjengoni. My name is VJ na hebu nikupe story moja kutokea Tandale kabisa kule Uswahilini. Kama tukiongelea Bongo bana, huwezi ukaacha kuongelea maeneo kama hayo. Hebu achana na Masaki, Oysterbay na vitu kama hivyo. Sasa kutokea Tandale, kipaji kimoja kikubwa sana ambacho sasa hivi we are very proud of kilizaliwa huko, na mwongelea Diamond Platnumz. Utakuwa ni mwaka wake wa kutoa kazi, yani kazi baada ya kazi. And of course ametuonyesha hayo baada ya wiki chache zilizopita kuachia nyimbo yake ya Yatapita, na imezidi kufanya vizuri sana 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 sana, lakini akaja akatupiga na jiwe moja zito, yani ni lile ambalo ebana, Zuwena is the talk of the town kama ninavyoongelea, yani imezidi kuongelewa kwenye mitandao mingine yote ya kijamii, si yote tu, huko majumbani, huko kwa watoto, everybody is talking about Zuwena, na tumezidi kuona imezidi ku take over pamoja na kuchukua namba moja trending katika mitandao mingine yote ya kijamii, lakini katika zile digital streamers tunaona kwamba Zuwena inazidi kuwa one of the very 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 big songs. Sasa siri moja ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuifahamu, Babu Tale, manager wake Diamond Platnumz, ameamua kutusanua, na hii ni baada ya kutuambia kwamba hii Zuwena ilirekodiwa tangu miaka 4 iliyopita, na guess what, imekuja kuwa released mwaka huu hapa. That means kule kwenye ile store yake Diamond Platnumz bado ana nyimbo nyingine nyingi ambazo tunajaribu kutaka kuzisikiliza zitakuwa ni nyimbo za aina gani. Kumbuka ladha hii ilikuwa imemisiwa sana na Watanzania. Anyway, Babu Tale ametusanua pia kwamba kuna nyimbo mbili bado zilirekodiwa miaka 7 iliyopita. So we stay tuned kwa ajili ya Diamond Platnumz kwa sababu huu ni mwaka wake wa muziki. Sasa tukiendelea kubakia hapa hapa na habari za entertainment, mimi nikupandishe ndege kama kawaida nikupeleke kule Plus One nchini Marekani ambapo tuzo za Grammy za 65 zilikuwa zikifanyika Jumapili. Sasa usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ndio zilikuwa zile tuzo, ila usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne bana, msanii kutokea huko nchini Marekani Chris Brown, huyu anamuita Breezy, yeye hakufanikiwa kupata tuzo katika hizo tuzo za Grammy, na hii ni baada ya yeye kubwagwa na huyu Glasper. Akajiuliza who is Glasper, kwamba mpaka haje ampiku Chris Breezy, na mwisho wa siku akawa ametoa povu lake kupitia mtandao wa Instagram katika Insta story, akaandika sana like, you Grammy, mbona mnanifanyia hivi? Huyu Greasy, Robert Greasy ni nani? Lakini ukiangalia ukaja kumcheki huyo mzee mzima, ndo kwanza ana followers kama 500K hivi Instagram, amekuja kumpick huyu hapa icon wa muziki, sio tu huko mambele bali hata hapa Tanzania. Ndio maana nikimwangalia Breezy, I do hope kwamba wewe pia unamfahamu. Sasa kutokana na povu hilo hapo, inaonekana kwamba akawa amekaa na kwa namna moja au nyingine akaona hakumfanyia fair yule mpinzani wake, na maanisha Robert. Na mwisho wa siku kupitia ukurasa wake wa Instagram, again Chris Brown ameamua kumwomba msamaha live bila chenga, na hii ametupostia kwenye Insta story yake akiwa amemDM kule Instagram, amemwomba msamaha kwamba I'm very sorry kwa yale ambayo alikuwa ametokea, ilikuwa ni hasira na kwa namna moja au nyingine si wewe ambaye ulikuwa unapaswa kuyapokea haya malalamiko, bali ilikuwa ni Grammy, kwa sababu wamemweka Chris Brown na Robert katika vipengele viwili ambavyo Chris Brown anavyodai kwamba yeye hakufaa kuwa katika hicho kipengele ambacho mzee mzima amewekwa. Lakini pia akamalizia kwa kusema kwamba anategemea na anatumaini kwamba hii trend atatembea nayo vizuri na itamfanikisha katika safari yake ya kimuziki, including kuwalisha familia yake mpaka pale atakapokata vitu kama hivyo. Sawa, tukiondoka katika tuzo za Grammy, hayo ni mengi sana yalijiri pande hizo hapo. Nitazidi kuletea updates kila siku kila siku. Sasa Tuhame kidogo ki entertainment zaidi na tuhamie kule uwanjani, namaanisha kwenye soka, kwenye ball, mchezo ambao una mashabiki wengi kweli kweli. I do hope mpaka sasa hivi utakuwa umeshasikia kama ni mpenzi wa mpira kidogo. Man City bana wameamua kuchafua hali ya hewa huko, na mpaka sasa hivi as I'm speaking, Man City wanatuhumiwa au wanakuwa charged kwa kosa la kutumia ku overspend pesa ambazo wanakuwa wanazipata ndani ya club, na hiyo wamekuwa charged na hawa Premier League. Kumbuka kuna ile sheria ambayo inakuwa inalinda ligi kubwa na ligi ndogo juu ya matumizi wanayotumia, and kuna pesa ile ambayo inaingiza ligi, lakini kuna pesa ambayo ligi inakuwa inatumia. Sasa pesa ambayo inatakiwa kutumika haitakiwi kuzidi pesa ambayo inakuwa inaingizwa na ligi. Sasa kitu ambacho Manchester City wamekifanya ni kutumia vibaya ile pesa na ku overspend pesa ambayo wamekuwa waki-earn. Na sasa hivi Premier League wametuambia tu kwamba Manchester City wamevunja zaidi ya sheria 100 za hii fair play rule, na mwisho wa siku bwana Manchester City wakaamua kutoa official statement which wamekataa hizo allegations zote, na wametuambia kwamba Premier League inatakiwa iendelee kufanya uchunguzi na wao wako tayari kufanyiwa uchunguzi kwamba kwa miaka hiyo 9, yani kwa misimu 9, Manchester City ni wapi ilikuwa ime overspend na ni wapi ilikuwa imecheza hiyo fair play. Sasa tunazidi kuangalia kwamba ni nini kitaendelea ndani ya Manchester City, lakini ni nini Premier League itatupa majibu kutokana na hii issue nzima ya Manchester City kuspend excessively pesa. Kumbuka tu sasa hivi klabu hii inashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya England, na last week tumeona walicheza na Tottenham na mwisho wa siku akaamua kuangukia pua kwa kupigwa kichapo cha 1-0, lakini we are looking forward kwa mechi yao ambayo wanakwenda kucheza Jumapili hii hapa saa 1 usiku, watakwenda kucheza na Aston Villa. Je, wataendelea kubakia nafasi ile ile au watampiga mpinzani wao na mwisho wa siku kupanda daraja kidogo? Kumbuka sasa hivi as I'm speaking, mabingwa wa ligi kuu ya England ni Arsenal. Mwisho wa siku tunazidi kukaa hapa, mimi nawe tutakuja kuwa jaji wa mwisho baada ya huo mchezo kuchezeka na michezo mingine inayozidi kuendelea kuchezeka. Nizidi tu kukwambia wewe mtazamaji wa nPoint, tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari zote za kiburudani, inamaanisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha movie, muziki, michezo na vitu kama hivyo. Hapo cha kufanya tu ni wewe kuendelea kuwa na sisi. Kama bado hauja subscribe on our YouTube channel, please do so. Kama bado haujatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, fanya hivyo. nPoint tuko mpaka TikTok kuhakikisha kwamba hatuwapiti wote ambao mnatumia mitandao ya kijamii. My name is ZJ and I'm your female entertainer. Till next time, tunazidi kuonana hapa hapa. Bye bye.
nPoint ni zaidi ya habari.